Familia moja katika kijiji cha Endiba huko Nyaramba katika kaunti ya Nyamira inataka haki kwa mwana wao ambaye anateswa na kuhangaishwa na mwajiri wake Uarabuni. Sophia Kwamboka mwenye umri wa miaka 29 ameieleza familia yake masaibu yanayomkumba na kutoa wito kwa serikali imrejeshe nchini. Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Familia ya Sophia Kwamboka mwenye umri wa miaka 29 inayoishi eneo la Endiba Nyaramba, kaunti ya Nyamira, imejawa na mawazo kuhusu mwana wao ambaye wanasema anapitia mateso mengi Uarabuni. Sophia anatafuta mbinu ya kurejea nyumbani nchini Kenya, ila kuna vikwazo. Babake Sophia kwa jina Barnabas anahisi uchungu wa mwanawe wa kwanza ambaye aliondoka mwaka uliopita kutafutia familia yake lishe, ila mambo hayakwenda kama alivyotarajia.
Ila naendelea kunielezea ni mambo ya kumtesa, wanaendelea kumtesa, atoki kwa nyumba, hana chakula ya kukula, na anatoka na anaenda hata kwa choo aendi, wanamtesa tu. Sasa naomba serikali tafadhali inisaidie.
Familia hii imekuwa ikisaka mbinu za kumrejesha mwana wao nchini ambaye ameweka peupe masaibu yake. Kulingana na familia ya Sophia, mwajiri wa Sophia humpa kazi kupita kiasi na hata kumkosea heshima kwa kuweka kamera za CCTV kwenye chumba chake cha kulala saa 24.
CCTV wanamwekea mpaka kwa room yake mahali analala, na nyumba wamemfungia kwa nyumba. Sasa wanaendelea kumtesa, hata chakula wampei, anakoroga tu sukari na maji anakunywa ndio apate nguvu ya kufanya kazi. Na kazi wamempea ni mingi sana, anafanya kwa siku, haisi tena kesa anamukia.
Msichana mtulivu, ana maneno, kazi yenyewe anafanya, lakini kupewa pesa ndio hawapei yeye.
Huyu msichana Sophia, njia zote zitafutwe arudishwe Kenya. Hii sababu amesumbuka sana.
Familia hii inataka Wizara ya Mambo ya Nje kuingilia kati, kwani mawakala ambao Sophia alitumia kuelekea Saudi Arabia wamepuuza ombi lake la kurejeshwa nyumbani. Marian Nyambura, Runinga ya.